بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Tunaendelea na darsa yetu ya kitabu Tanwiru lmar'ati almu'minati bil ahadithi almunirati min rasuli hadhihi al-ummati almutahharati li Abi Muhammad Hasnuu ibn Amir ibn Porpo al-Zanjibari al-Tanzani hafidhahu Allah ta'ala. Na darsa iliyomalizika tulimaliza babu iliyosema min akbar al-kabair az-zina bihalilati al-jar. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi jalla jalaluhu tunaingia katika mlango unaosema babu alhamu almaut, shemegi ni mauti. Fakul ala hadhari, basi jua, basi kuwa juu ya tahadhari, min hadha almaut, kutokana na mauti haya. Shemegi ni mauti, basi kuwa juu ya tahadhari kutokana na mauti haya, kwa maana mtu achukue tahadhari ya hali ya juu kutokana na shemegi, kwa sababu ni mauti. Hadithi ambayo shekhe au mtunza kitabu alioanza nayo katika kitabu chake hiki, hadithi ameipa nambari 81, an Uqbata ibn Amir, kutoka kwa Uqbata ibn Amir radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi, hakika mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam qala, amesema iyyakum wadkhula ala nisai, tahadharini na kuingia kwa wanawake, tahadharini na kuingia kwa wanawake. Faqala rajulun min al-ansar, basi akasema mtu mmoja katika Ansar, ya Rasul Allah, ewe mjumbe wa Allah, afaraaita alhamwa, basi hebu tupe habari sisi, je, kuhusiana na shemegi vipi? Vipi kuhusiana na shemegi, tupe habari, waonaje kuhusiana na shemegi? Qala, mtume akasema, alhamu almaut, hamu shemegi ni mauti. Hadithi akhrajahu al-Bukhari, amesimulia hadithi hiyo al-Imam al-Bukhari, nambari ya hadithi ni 5000.
233, wa Muslim, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Muslim, nambari ya hadithi ni 2172. Wanasema wanachuoni kuhusiana na hadithi hii kwamba wanasema al-ifatu wat-tuhuru, ifa na tohara, manake mtu kujizuilia na machafu na tohara kujitoharika, min thawabiti dinina alhanif, ni katika vidhibiti vya dini yetu ambayo ilikuwa safi, imepukana na ushirikina na maovu. Wa maalum, na jambo lenye kujulikana, anna shaitana yajri min ibni adam majri ad-dam fil uruq, na jambo lenye kujulikana hakika shetani anapita kwa mwanadamu mapito ya damu katika ile mishipa, qasidan ifsada dini, hali ya kukusudia kuifisidi dini yake, watadlisa fitratihi, na kuchafua ile fitra yake, kwa maana kuchafua maumbile yake, kwa sababu Muislamu ameumbwa na maumbile ya Uislamu, au kiumbe ameumbwa, mwanadamu ameumbwa na maumbile ya Uislamu. Kwa hiyo shetani akipata mwanya huwa anapita katika mapito ya damu, kwa maana katika ile mishipa ya mwanadamu, lengo na madhumuni kuiharibu ile fitra yake, allati fatara an-nasa alaiha, ambayo Allah ameumbia watu katika fitra hiyo. Wa khal'a thiyabi al-ifa, na kung'oa au kuvua ile nguo ya kujizuia na machafu, wa tuhuri, na tohara kutoharika anhu, kumtoa katika ile tohara. Wajarrahu ila alfawahishi walmunkarat, na kumburuta mwanadamu huyo au kiumbe huyo katika machafu na mambo ambayo yalikuwa ya munkar. Walidhalika, na kwa ajili hiyo, naha shar'u anil iqtirabi min jamii muqaddimati, kwa ajili hiyo ndio sheria ikakataza kutokana na kukurubia, min jamii muqaddimati, kutokana na vitangulizi vyote ambavyo vinavyopelekea kwamba mtu kuingia katika machafu, wadawai ashari, na vile viitiaji vya shari, sheria ikawa ni yenye kukataza. Leo vipi wewe waonekana kwamba wampima mwanamke mguu, akesha ukasema kwamba hili ni jambo la kawaida tu, hali ya kuwa yule sio maharimu wako, ni mwanamke ambaye alikuwa ajnabii, kuonyesha kwamba wewe umejiingiza katika viitio ambavyo vinaitia katika uovu wa zinaa. Wewe umechukulia kwamba kuwa karibu na wanawake ni jambo ambalo kwa la kawaida, na hali ya kwa sheria imekataza jambo hilo. Fa inna man hama haula alhima, kwa sababu yule ambaye alikuwa yeye anachunga au kwamba yupo katika ukingo pembezoni mwa ile mipaka, yushiku an yaqa fihi, yule ambaye anachunga wanyama au akawa yeye yupo anatembea na anazunguka pembezoni katika ile mipaka, akawa yeye ndo anazunguka katika ile mipaka, basi nakurubia mtu huyo kutumbukia katika mipaka hiyo. Waqad hadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha fi hadha alhadith, katika hadithi hii, min ad-dukhuli ala an-nisa'i al-ajnabiyat, kuingia kwa wanawake ambao walikuwa kando, walkhalwati bihinna, na kukaa nao faragha, na hususa wale ambao walikuwa wanasoma masomo ya kisekula, wao kukaa na wanawake faragha ni jambo ambalo lilikuwa la kawaida kabisa, kwa sababu mtu anaona kwamba ni kawaida tu, anapiga naye story, mimi huyo rafiki yangu, girlfriend wangu huyu, napiga story, tunasolve pamoja na huyu, kwa sababu ni hodari wa darasa. Kwa hiyo mimi niliruhusiwa kwamba nifungamane na wale watu ambao walikuwa mahodari wa darasa. Sasa ni mwanamke ndio alotokezea kwa hodari. Kwa hiyo darasa zima hodari mmoja tu mwanamke.
Lazima kwamba wewe ujichunge na ujiweke katika mazingira ambayo yalikuwa ya sawa. Kwa hiyo jambo la kukaa faragha na mwanamke ni jambo ambalo kwa halifai, ni jambo ambalo lilikuwa la haramu, Uislamu umekataza. Faqala, Mtume akasema, iyyakum wadkhula ala nisai, tahadharini na kuingia kwa wanawake. Fa innahu ma khala rajulun bimra'atin, kwa sababu hajapatapo mwanamume kukaa faragha na mwanamke yoyote yule, illa kana shaytanu thalithahuma, isipokuwa shetani anakuwa watatu wao. Mwanamume yoyote ambaye atakayekaa faragha na mwanamke, basi watatu wao anakuwa ni shetani. Au mwanamume yoyote akapata kuzungumza siri na mwanamke ambaye alikuwa ajnabia, basi watatu wao anakuwa ni shetani. Kwa hiyo mwanamume atakana achukue tahadhari jambo hilo, asije akaliingia. Kadhalika na mwanamke vile vile anatakana achukue tahadhari jambo hilo, asije akaliingia. Na huu ndio Uislamu. Hata ukiona walimwengu wanafanya kinyume na hivi, fahamu kwamba hao wameingia katika mambo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Uislamu unataka hivi, hautaki kinyume na hivi. Kwa maana mwanamume hatakikani akae faragha na mwanamke ambaye alikuwa wakando ajnabia, ambaye anaweza kumuoa, haifai jambo hilo. Mtume amelikataza jambo hilo, na mtu ambaye atakayeingia katika katazo la Allah na mtume wake, basi afahamu kwamba mtu huyo ameingia katika laana ya kulaaniwa na Allah na mtume wake, sababu tayari sheria imekwisha kukataza, lakini wewe unasema hapana, mimi ni jambo nitachukulia jambo la kawaida tu, nitaingia. Na ndio maana maafa mengi sana yameonekana baada ya watu kutokukatazika na makatazo ambayo Uislamu ulikuwa umeyakataza. Kwa hiyo watu wakawa wao wanaingia mambo ambayo sheria imekataza. Kwa hiyo kwa kule kuingia mambo hayo ndiyo ikapelekea pahala maafa yakatokezea, watoto wa zinaa wakawa ni wengi sana, maasi yakawa ni mengi sana, uzinifu ukawa ni mkubwa sana, na maovu kwa kampuni zake zote yakawa ni yenye kuongezeka, kwa sababu watu wamekataa yale ambayo wao walikuwa wamekatazwa. Wao wakasema hapana, hatuwezi sisi tukakatazwa mambo haya, bali ndio tutayaingia, tutayafanya. Matokeo yake ikawa ni mabalaa matupu sana, kwa sababu shetani yeye hayo ndiyo mwenye kuamrisha yale yaliyokatazwa na Allah. Shetani yeye ndiyo ambaye anaamrisha wale ambao alikuwa amekwisha kuwashawishi kuwatoa katika utiifu wa Allah ili wayatangaze na wayafanye na wayaeneze. Kwa hiyo matokeo yake yale ya Allah anakuwa ni yenye kubwa. Fa inna nufusa, kwa hakika nafsi dhaifatun, kwa hakika nafsi ni dhaifu. Wadawafia ila almaasi qawiyatun, na vile ambavyo vinavyosukuma kumpeleka mtu katika maasi ni vyenye nguvu. Kwa hiyo mtu anawezekana tahadhari, asiingie kwa wanawake, asione kwamba kuna sehemu kuna mwanamke kisha yake mpaka naye faragha, au kwamba kuna sehemu kaingia mwanamke naye akaingia. Hili ni jambo ambalo lilikuwa limekatazwa na Uislamu. Mtu mmoja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi kuhusiana na shemegi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shemegi ni mauti. Na tuelewe kwamba shemegi, wanasema wanachuoni, huwa karibu zauji, ni yule mtu ambaye alikuwa karibu na mume, ka akhihi, kama vile ndugu yake mume, yani kwa maana mume ni ndugu yake wa kiume, baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja, au kaka yake wa kiume, baba mmoja au mama mmoja, wa ammihi, na ami yake, wa nahwi dhalika, na mfano hayo. Faqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema alhamu almautu, shemegi ni mauti. Maana yake kwamba inna dukhula, kwa hakika jambo la kuingia, wa khalwata, na jambo la kukaa faragha, aqaribi zawji, jambo la kuingia wale jamaa wa karibu wa mume wale, au kukaa faragha wale jamaa wa karibu wa mume wale, bizaujatihi, na kukaa faragha na mke wake, yajibu asema yajibu an yujtanabana, yajibu an yujtanaba, yani ni wajibu kwamba jambo hilo liepukwe, yani liepukwe mawili hayo. Asema yajibu an yujtanaba, Ni wajibu kuepuka mambo hayo mawili, kuingia wale jamaa wa karibu kwa mke wake na jambo la kukaa faragha. Haya mambo ni wajibu yaepukwe, kama yujtanabu almautu, kama vile ambavyo ilivyokuwa panaepukwa mauti. Yani watu wanajitahidi kwamba zile tahadhari zao, mtu isiye kamfika balaa, isiye kamfika maafa, anaambia wewe usikae barabarani akakuchukua mauti, au usipande hilo usiukafa, au usifanye jambo fulani usiukafa. Mtu anachukua tahadhari ya juu, lakini mauti hayaepukani. Simefahamu? Mauti ya mbele haepukani, lakini tahadhari mtu anaichukua yasije akamfika madhara na ikapelekea kufa kwake, tahadhari yake inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo sasa na jambo la mtu kukaa na shemegi yake, kwa maana mke kukaa na shemegi yake, yani kwa maana ndugu wa mume wake wa kiume au ami yake, hili ni jambo ambalo mwanamke anatakana yeye mwenyewe kwanza achukue tahadhari, kadhalika na wewe mume watakikana uchukue tahadhari. Sasa hebu niulize swali, hili jambo katika hii jamii yetu likoje? Jambo la kawaida ni jambo ambalo kawaida, inawezekana kwa pengine ndugu wa kiume kapita katika nyumba ya kaka yake, baadaye akasema kwamba nilipita nikamsalimia shemeji, wewe ulikuwa huko, nikakusubiri sana kama dakika 30 hivi au lisaa, kisha wewe hata habari huna na ushtuki, yani lisaa, yaani kwamba yeye yumo ndani ya nyumba yako na nani na mke wako. Simefahamu? Sasa yule malaika yule malaika si malaika, lakini kwamba atamfanya nini sasa na mume na mke wa kaka yake? La, Uislamu wako hivyo, usichukulie mambo mepesi mepesi. Uislamu umekataza jambo hilo. Uislamu mfanya nini? Umelikataza jambo hilo, na vile watu kuchukulia wepesi wepesi ndiyo ikapelekea pahala watu wakaharibu nyumba za watu, wale ndugu wakaharibu nyumba za watu, bali mpaka walimu wa madrasa ambao wamekabidhiwa watoto wa kike wawasomeshe, matokeo yake wakafanya nini? Wakawaharibu. Wengine wakaondoshea ujari wao, wengine wakawafanyia mambo mabaya ya maovu, kwa sababu wazee wao wamechukulia kwamba huyu ni ndugu yake, au huyu ni mwalimu wa madrasa, au huyu ni mwalimu hawezi akafanya maovu haya. Wewe inawezekana mwanao umpe tahadhari yale juu, kadhalika na watu wachunge ile misingi. Kwa hiyo na huyu ndugu mwenyewe, huyu ndugu mwenyewe ambaye yeye anajua kaka yake ameoa, yeye ni mwanamume, basi achukue tahadhari asende mpaka maana kwamba afanye nini, akutane na yule kaka yake, kwa kaka huko nyumbani, sipo, nilikuwa nataka nije uje utembelee, lakini shemeji yako yupo. Akamwambia mimi sifanyi hicho kitu. Yaani wewe unataka useme kwamba mimi siendi kwa sababu mwenyewe upo, Uislamu unanikataza mimi kwenda. Simeelewa? Na hivi ndivyo ambavyo unavyoonekana. Sasa hivi mambo ni mepesi sana, kuna simu hizi, yaani mambo mepesi sana kwamba wewe unataka kwenda kwa shemeji, kwa kaka yako, piga simu, kaka uko nyumbani, au ndugu yako wa kiume uko nyumbani? Nipo, basi nakuja nisubiri. Simefahamu? Kwa hiyo anakwenda, akaenda, anajua kwamba yuko kaka, salimiana pale, kisha salimiana katika hali kama hiyo. Lakini kwamba watu wanatakana wachukue tahadhari, na watu Uislamu kwa sababu wao wameusahau, hawausoma, hawaujui, ndio haya ukiyazungumza katika jamii yanaonekana ni mageni mapya. Utaonekana wewe waleta kiroja cha hali ya juu, au ukasema mimi bana sitaki uje ndugu yangu, isipokuwa kwamba nikikuwepo ndio uje, lakini ukijua kwamba sipo usipite nyumbani. Basi yule ndugu mtu anaenda kusema kwa wazazi, kamkataa kamsende mpaka kuwepo, na maana ndugu yako shamdhania vibaya, sio? Wazee watasema ndugu yako shamdhania vibaya, ndio unaona kama atakwendea kinyume, atamla ule mke wako kadha wa kadha, na maneno mengi. Mmoja alikwambia hivyo, kamwambia yeye atamla. Tumefahamu? Sasa ni hali ambazo inawezekana kwamba watu wafanye wachukue tahadhari.
Na wewe kama ni mtu wa sunna, basi utakana uchukue tahadhari na wanawake, usiwe mtu mwepesi mwepesi. Yaani mwanamke wewe ukawa ni mtani, matania wanawake, na shetani atakujia na mawazo hayo, mtanie mwanamke fulani. Usiwe mwepesi katika jambo hilo, usikubali wewe matani na wanawake. Sio tunafahamiana? Kadhalika vile vile uwe ni mtu ambaye kwamba wewe umejenga katika mazingira ambayo kwa sawa. Anasema wal maana anna dukhula qaribi zawji ala almar'a, kwamba maana kwamba kuingia wale jamaa wa karibu kwa mwanamke kalmaut, kama ni mauti, li'annahu yuaddi ila mauti din, kwa sababu jambo hilo linapelekea katika mauti ya dini, ile dini kufa, dini ya mtu kufa, kadhalika na ile dini ya yule mwanamke kufa vile vile, kwa sababu wewe ukiingia katika ile familia, ukiingia katika ile nyumba ya kaka yako, akesha ikapelekea ushawishi fulani na mtu akafanya ile ovu na mke wa kaka yake au mke wa ndugu yake, na maana kwamba umeiua dini. Sababu mazingira ya dini hayakuruhusu wewe kufanya hivyo, mazingira ya dini yamekukataza wewe jambo hilo, lakini wewe shetani akakuchezea akakuingiza katika jambo hilo. Fil qulubi, katika zile nyoyo, kwa maana dini inakwenda kufa katika nyoyo za watu wao. Wadhalika, na hayo, lianna dukhulahu akhtar, kwa sababu kuingia kwake ni hatari zaidi, min dukhuli alajnabi, kuliko kuingia kwa mtu wa kando, mtu mwingine. Yani huyu jamaa wa karibu, shemeji, kuingia kwa mke wa kaka yake au mke wa ndugu yake ni hatari zaidi, kwa sababu watu wanachukulia jambo la kawaida. Kwa hiyo shemeji huyu, simefahamu. Na wengine wanasema acha nimtasadakie shemeji, mbona yuko shemeji umependeza, shemeji kadha, shemeji hivi. Shemeji anaanza kumsifu mke wa kaka yake, mke wa ndugu yake, au mke anaanza kumsifu shemeji yake, shemeji mashallah, si mchezo. Inaonekana wifi yangu mambo anayafaidi, na mfano maneno kama hayo. Sasa hapo na yeye anajibu majibu ambayo kwa maovu mabaya. Matokeo yake yameanza mazungumzo, mwisho wa siku watu wanaingia katika uovu wa zinaa. Sasa watu wakikana kafanya uovu wa zinaa na watu hakuna ambaye anajua kabisa. Rafiki ndio usiseme, ikiwa semegi hali hiyo, rafiki tena ndio usiseme. Leo wakati tunakuja huku darasani, kuna mtu ambaye zamani sana ndio naye, sasa akawa anahadithia tukio la kwake yeye. Kuna mke wake mmoja akashamwacha kipindi huko. Sasa akamwambia, vipi, mbona huonekani? Akanambia mkasa ule nikuta si mchezo. Wanafunzi wenu wapeni tahadhari sana na marafiki zao walooa. Kuna nini? Akanambia mtihani. Yule mke mimi ndio mwacho yule, hata unaambia nini kumrejea simrejei hata kwa nini? Kuna kipi kwani? Mtihani. Nilikuwa na rafiki yangu basi. Rafiki yangu yule alikuwa anasubiria meli toke. Sababu kama uhuru rafiki anafika mpaka nyumbani. Kwa hiyo akitoka rafiki mtu kama nini kaingia. Na anajua kwamba huyu harudi muda huu wa kawaida. Kwa hiyo rafiki mtu kaingia, kisha baada ya kuingia yeye tena anafanya maovu. Anafanya maovu na mke wa rafiki yake. Kwa hiyo akinini yeye kaingia. Sasa siku hiyo ndo alipomwacha, ndo anasema kwamba akawa amekwenda kwa shoga, alikuwa shoga wa mke wake, kapita pale, ndio kwa sababu maisha yao ya kawaida tu, sio kwa dini. Sasa akamwambia, bora ulimwacha yule ambaye alikuwa shoga yangu, na ukimrejea utaonekana huna akili. Kwa nini? Yule hafai malaya, hafai pesa mbili. Ndio akaanza kumwelezea baadhi ya vitu, akamwambia sawa. Sasa baada ya kumweleza akamfuata yule rafiki mtu, simefahamu, Manake mwanamke inawezekana akawa anaeleza tunataka kugombanisha baina ya mtu na rafiki yake, umefahamu? Lakini baada ya kueleza sasa kwamba yule alikuwa anakuwekea kinyume, tena alikuwa yule rafiki yako ndo anakuwekea kinyume, alikuwa anafanya naye maovu, manake maovu ya shirki na maovu ya uzinifu. Basi siku hiyo akafunga safari, akamwendea, akamwambia, naomba uniambie, yaani wewe nyumbani ndio unakuja kufanya nini na mke wangu? Na kama hujaniambia siku 7 mbele, kama huja nini utanitafuta mimi, nitapiga dua. Hata kawaida, maana dua si albadili, simefahamu. Sile anataka kuondoka toka mganga, maana mimi nilikuwa nampeleka kwa mganga ili akuroge wewe na vitu kama hivyo. Akaambia hapana, pamoja na hayo lakini yapo mengine. Manake kabidi amhadithie, na watu wanaogopa albadili, akamhadithia bana yote alikuwa anayafanya. Hayadithiki hapa, nikafikiri hata mke anambia mimi siwezi kuhadithia, hayadithiki hayo ambayo alikuwa akiyafanya, maanake ndio huo kwa zinaa wote. Sasa watu wanatakana wachukue tahadhari, marafiki, rafiki nje tu, sio kwa mke wako. Urafiki nje sio kwa mke wako. Yaani mke inatakana kwamba umtunze. Baadhi ya watu mtu na rafiki yake wanataniana, yaani yeye anakuja kwa rafiki yake anamwambia mke wangu leta samaki huyu, na mume anamwambia pokea samaki, rafiki yangu kaniletea samaki. Simefahamu? Umefahamu mazungumzo au mjekasikia nyinyi same same? Yaani kwamba mtu na rafiki yake anamuita yule mke wa rafiki yake, mke wangu wewe, samaki mmeleta huyu, uje nipokee. Na mume yupo na yeye anaambia rafiki yangu kaleta samaki, hebu mpokee, kaniletea samaki. Haya mazungumzo haya ni mazungumzo ya ushenzi, na huu ni ushenzi. Muislamu hatakani kwamba kuruhusu vitu hivyo, si jambo ambalo kwa la sawa. Mke anatakana atunze, mke awekwe katika matunzo ya Uislamu na hifadhiwe, na mwanamke naye ajikubalishe katika hifadhi hiyo, sababu ndio Uislamu. Kwa hiyo yale maisha ambayo watu wameishi, ambao wao wakaona ndio maisha ya Uislamu, Uislamu hautaki maisha sampuli hii, bali mwanamke awekwe katika hifadhi yake, na mwanamume naye ajitahidi amsimamie mke wake katika mazingira ambayo yalikuwa ni mazuri, mazingira ambayo kuhakikisha kwamba huyu amekaa katika hifadhi ambayo ilikuwa sawa. Kwa hiyo anasema wanachuoni, lianna dukhulahu akhtar, kwa sababu kuingia kwake ni hatari zaidi, min dukhuli alajnabi, kuliko kuingia kwa mwanamume wa kando. Wa aqrabu ila wuqu'i aljarima, na ni karibu zaidi, jambo hilo liko karibu zaidi katika kuendea kutumbukia katika ovu la zinaa. Lianna nnasa, kwa sababu watu yatasahaluna bikhilqati rajuli bizaujati akhihi, watu wametembea au wanafanya uzembe na wanafanya ni jambo lililokuwa jepesi kabisa kuchanganyika mtu na mke wa kaka yake au mke wa ndugu yake. Walkhalwati biha, na kukaa naye faragha ni jambo la kawaida, bali inawezekana hasa mume akapiga simu kumpigia simu ndugu yake, kamchukue shemeji yako sehemu fulani, akesha naomba umpeleke sehemu fulani, mimi kidogo nina kazi na pilika zimenikamata. Akesha baada ya hapo mtoe sehemu fulani mpeleke sehemu fulani. Leo shemeji yako ametamani kwenda Foro, mchukue mpeleke Foro. Leo shemeji yako ametamani kwenda Fumba, mchukue mpeleke Fumba. Leo shemeji yako ametamani kwenda shamba kuangalia pombona vitu kama hivyo, mpeleke akatembee naye kidogo na safiri. Nimefahamu? Haya yote ni mambo ambayo yalikuwa Uislamu unakataza, ni jambo ambalo kwa kila sawa Uislamu haukubaliani na vitu hivi, haukubaliani na tabia hizi. Hizi ni tabia za mwanamume ambaye alikuwa hana wivu na mke wake. Ni jambo lisilofaa kabisa.
Sasa ikiwa wewe una tabia hizi, unatakana uziache hizi tabia. Ni tabia ambazo zilikuwa mbovu, ni tabia ambazo zilikuwa mbaya. Uislamu unazikana hizi tabia, haifai kabisa. Na pia ikiwa wewe ni mzazi na binti wa kike, akesho binti yako kamuona kwamba yuko karibu sana na ustazi wake, basi wewe unatakana kwamba umkataze yule, lakini ustazi tu baba hana tatizo, hana tatizo kwa mwanamke yule, mwanamke mwenzako hata hana tatizo, kataze, kwa sababu ni jambo ambalo kwa kila sawa. Na mwanamke anatakana yuko katika mazingira ambayo ahifadhike. Fayadkhulu biduni nakiri, inakuwa ni sababu ya shemegi kuingia pasi na katazo lolote, pasi na mtu akumgombeza yote yule. Fayakunu sharru minhu akthar, inakuwa shari ni kubwa zaidi. Walfitnatu bihi amkan, na fitna inakuwa inamakinika zaidi katika jambo hilo, kwa sababu mtu anamjua kaka yake, anamjua ndugu yake, anaingia kiwepesi kabisa akiamini kwamba huyu hapa hayupo. Kwa hiyo anafanya kwa utulivu kabisa. Kasema nitakufanya kakaa kwenye sofa, anasubiri na chakula ale. Kakaa kwenye utulivu huyo, asubiri na chakula ale, wewe ndio unaingia. Semeni vipi? Nipo hapa na ndio nipo nasubiri. Lakini ukimwangalia ni kama na hofu fulani. Hapa ngechelewa kidogo tu. Sasa hizi ni hali ambazo zilokuwepo. Akesha kwa baba wake, jambo hili halijulikani kabisa. Yaani mwanamke akitaka kufanya uzinifu na shemeji yake na halikupata kugundulikana, hiyo haligundulikani, halijulikani. Mtu anatakana achukue tahadhari, aweke msimamo hiyo mapema kwamba mimi wewe ni ndugu yangu au mimi wewe ni kaka yangu, lakini mimi na wewe sio karibu na mke wangu. Lakini leo haya mambo katika jamii yetu ndio yamezagaa na yameoza. Matokeo yake yanatokea mabalaa, maafa makubwa. Tena wazee wanaingia kati, tutatokea maafa. Tena msamehe tu ndugu yako, kateleza, unajua shetani kamchezea. Tanzania vibaya, shetani tukamchezea. Na wanawake tunatujua sio wanawake. Mama mtu huyo. Tumefahamu huyo ni nani? Huyo mama mtu. Tena analitimiza katika hali ambayo ilikuwa ya kawaida kabisa. Yaani sasa ya mabalaa tena utulizaji na kwa huo. Ni jambo ambalo lisilofaa. Mtu anatakana kuchukua tahadhari ya juu kabisa. Au annaha tuaddi ila almauti, au huyo mwanamke anapelekea katika mauti. In waqa'at al-ma'siya, ikiwa ataingia katika maasi, wajaba ar-rajmu, na ndio maana ikawa ni wajibu kupigwa mawe. Sababu akiingia katika uzinifu basi lazima kupigwa mawe, sababu amekuwa nani? Muhsina, mwanamke ambaye tayari kishaingia katika ndoa. Kwa hiyo apigwe mawe mpaka hapo. Au ila hilaki almar'a bifiraqi zawjiha, au katika jambo la kuangamia mwanamke kwa kule kutengana na mume wake. Idha hamalatuhu alghira, pale ambapo utakaopelekea mwanamume ule wivu ala tasdiqiha, juu ya kumwacha kwake. Wa fil hadithi, na katika hadithi, annahyu an dukhuli ala alajnabiyat, kuna katazo la watu kuingia kwa wanawake ambao walikuwa kando, walkhalwati bihinna, na kukaa nao faragha, saddan lidharia, yani kuna katazo hilo hali ya kuziba ule mwanya, kwa kuziba ule mwanya ambao utakaopelekea katika maasi. Wa fihi, na ndani ya hadithi hiyo, al-ibtiadu an mawatini zalali amma, kuna kuweka mbali mtu kutoka na zile sehemu za mitelezo ambazo unajua kwamba sehemu hii kuna mtelezo, basi wewe jiepushe, usijiweke karibu na sehemu hiyo. Epukana na utani, epukana na kila aina ambayo itakayokupelekea wewe ukaingia katika maasi ya uzinifu, jiepushe na sehemu hizo. Khashyata alwuqui fi sharri, kwa kuogopa kuingia katika shari. Kwa hiyo hadithi inakataza watu kuingia kwa wanawake, watu kukaa na wanawake, watu kuwa karibu na wanawake ni jambo ambalo lilikuwa halitakikani.
Na hizi ni hali ambazo wengi wa watu wanaonekana katika hali hizo, na haya masimu haya ndiyo ambayo chachu ni chanzo ambacho kinachopelekea katika kupelekea huko. Yaani mtu anaona kwamba yeye anachati na mwanamke, kwa hiyo akichati na mwanamke haonekani na mtu. Simefahamu? Mmoja yeye zile message zake zikajaonekana na watu wa familia, kaka kaziona message, huyu anachati na ndugu yangu, maneno haya maneno ya ndani kabisa, huku na kule, jamaa akataka kuoa ili kuziba zile hali. Kwa hiyo likienda lile jambo, mwisho wa siku ndiyo ikapelekea pahala akaoa. Mama mke alikuwa hamtaki, wala ndugu mke alikuwa hamtaki, lakini tena ndio baada ya kuoa wale familia ikasema basi wacha yatafute, kaanza kutafute yale na kitu kama hivyo. Lakini mtu anatakikana achukue tahadhari, kwa sababu wewe uonekani sio uchukue tahadhari kwamba utaki, lakini ndo kwamba chukue tahadhari lakini chati. Sina maana hiyo, maana yake wache ni jambo la kuchati, yaani ni jambo hili la kuchati, mtu anatakikana pengine hali yake asichati na wanawake, sababu ni jambo ambalo lilikuwa halifai. Ndio hizo faragha ambazo zilizungumzwa, yeye yuko kwao na mimi niko kwetu. Tena anaulizana uko wapi? Niko nyumbani, nataka kulala. Hasa ndio nakusubiria. Tena hapo message zinafuata. Haya mambo ambayo hayafai, Uislamu umekataza. Hakika wewe unajiaminisha vipi? Wewe ni Muislamu, tena kwa pengine ni mtu ambaye wajitahidi katika mambo ya dini, wahudhuria madarasani, hakika waonekana kwamba waingia katika mlengo huo. Kisha mtu anaachiwa message, basi akija hata msikitini inaonekana kama wewe ni hayupo yani, kumbe anawaza yale message zile. Haya ni mambo ambayo yalikuwa hayafai, ni mambo ambayo yalikuwa ya munkar, na hizi ni hali ambazo wako nazo wengi. Mwingine asema lakini huyu mtarajiwa wangu. Hata kama mtarajiwa wako haifai, mtarajiwa wako maana yake kwamba mtu kasampoti, haifai. Kuwa na heshima, kuwa na nidhamu, atakuheshimu yule ukiingia katika ndoa. Sio kwamba tena chati uko wapi, nimemisi maneno yako mazuri kadha wa kadha, vitu kama hivyo havifai. Mwingine akasema darasa hii itamshinda, ikushinde, wache ikushinde darasa. Tumefahamu, wache ikushinde darasa, lakini hayafai hayo. Sasa kama ndio ulikuwa katika janga hilo, utajijua vipi? Utajua mwenyewe, lakini jua kama unafanya hayo, Mola wako anakuona subhanahu wa ta'ala, na yeye atakwenda kukuhesabu kwa hayo ambayo unayafanya. Na watu huwa wanakutumia message nzuri kabisa, najua tu kwa huyu mwandiko huyu mwanamke takuandikia message, siko unanipenda nijibu, kama unanipenda 100% nijibu, kama si unanipenda 50% basi 100% nipigie, unapenda 50% nitumie SMS, unapenda asilimia ngapi basi fanya kitu fulani, unipendi asilimia, kama unapenda 0% nyamaza kimya. Hiyo SMS hiyo, yaani kwanza imeanza na kupenda si kama nini kama nini kama nini kama nini kama nini, yaani message ambayo mtu akutumiwa mke wake akisha ngombe, kama unapenda 100% nipigie, asilimia sio 50 nifanye kitu fulani, sio asilimia ngapi, kama unanipenda 0% nyamaza kimya. Tunaona 0%. Kwa hiyo anaona afanye nini, ajibu. Jambo ambalo kwa kila sawa Uislamu umekataza kuyafanya mambo haya. Kwa hiyo mtu anatakana achukue tahadhari katika jambo hili. Someni ambaye anaisha hadithi ni tabaraka. Naam. Hadithi nambari 82, wa an Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhu qala, amesema Qala Rasulullah, amesema mjumbe wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, la yadkhulanna rajulun ba'da yaumi hadha, asiingie mtu yoyote baada ya siku yangu hii. La yadkhulanna rajulun, asiingie mtu yoyote baada yaumi hadha, baada ya siku yangu hii ambayo nasema maneno haya. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ala mughibatin, asiingie kuingia kwa mwanamke ambaye mume wake alikuwa hayupo. Asiingie mtu kwa mwanamke ambaye mume wake alikuwa hayupo. Illa wa maahu rajulun, isipokuwa akiingia awe pamoja na yeye kuna mtu mwingine, au ithnani, au kuna watu wawili. Hadithi akhrajahu Muslim, hadithi hiyo amesimulia al-Imamu Muslim, nambari ya hadithi ni 2173, wa ghairuhu, na wengineo wamesimulia. Qala ahlul ilmi, wamesema watu wenye elimu, wa maana na maana mughibati, wa maana mughibati, na maana mughiba man ghaba anha zawjuha, ni yule mwanamke ambaye mume wake amekuwa yuko mbali na yeye, akawa yuko peke yake, na baadhi ya watu wakawa wao wanaweka mitego yao na wana mtega yule mwanamume kwamba sasa hivi anajua yule mwanamume hayupo nyumbani, kwa hiyo yeye yule ndo anakuja zake, anakuja kwa nani? Anakuja kwa yule mwanamke ambaye mume wake hayupo. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo kwa kila sawa, ni jambo ambalo kwa limekatazwa. Muislamu inatakikana kwamba akatazike nalo jambo hilo, na nafsi ikiwa ni mbovu, nafsi ikiwa ni yenye kuamrisha maovu, nafsi ikiwa imeingia katika uovu na haiko sawa, basi inapenda nafsi hiyo ikutane na wanawake, ipige na ustori na inapenda kumuona yule mwanamke, na hususan kwa pengine Allah akawa amemruzuku labda mtu kaka yake mke ambaye alikuwa mzuri mashallah, au ndugu yake wa kiume mke ambaye alikuwa mzuri mashallah, basi utakuta nafsi hiyo inapenda, inavutika kwenda kukutana na yule mwanamke. Kwa hiyo ikienda kukutana naye, basi tena itakwenda pale, itakuwa inamsifia yule mwanamke na mengineyo yatakuwa ni yenye kufuata. Kwa hilo jambo ambalo qualify mtu atakana ikague nafsi yake, aijue nafsi yake kwamba ina kiwango gani katika jambo la kujidhibiti, katika kuendea akuto kuendea yale maasi. Akiona kwamba nafsi yake ni nyepesi, aisugue, aikandamize mpaka maana yake iwe inaweza ile nafsi yake kuweza kujidhibiti na kuweza kujiepusha na yale mambo ambayo yalikuwa si sawa. Jamani, sisi hizi hali za kijamii au hizi hali ambazo tunaziona katika nchi zetu ambazo zimekuwepo watu ambao wameshuhudia mambo ya kawaida, wanawake na wanaume wakawa kwamba ni watu ambao mpaka wanafika pahala pia na mikono, wanawake na wanaume wanakaa faragha, wanapanga yaani mtu rafiki yake ambaye anashirikiana naye katika biashara, mwanamke au mtu anamruhusu mke wake, anakwenda anasafiri miji ya mbali huko, anakwenda kuchukua bidhaa biashara, kisha anakuja huku anakuja kushirikiana na mume wake wanafanya, au mambo ambayo unakuta wanawake wao ndio wamekaa madukani, kisha wanaume ndio wanafanya nini, wanakuja wananunua bidhaa au wanawake wanapeana vikumbo maofisini humo. Hizi ni hali ambazo watu wamezitengeneza wao, lakini utaratibu wa Uislamu anatakana atafute riziki ndani ya nyumba, ende mbio, ahangaike huku na kule, ni mwanamme. Kisha mwanamme ndio achukue riziki hiyo ailete nyumbani ili kuja kuwalisha watu wake. Leo wanawake wamelinganiwa, wakapewa ulinganizi, sisi tuseme ulinganizi wa shetani, na bila shaka ni ulinganizi wa shetani kwamba usiwe golikipa ukabakia nyumbani huko unapokea tu kama vile golikipa anapokea mipira.
Nimefahamu. Usikae nyumbani tuka golikipa, wewe unapokea tu, wanaume hawamiliki tena. Mwanamke anatafutiwa wanawake ambao walikuwa wametubuhu, wamepita vibaya sana, kesha hao ndio wanakuja kumfundisha, anaambia wanamwekea jiwe moja, hebu chukueni dishi, eka kuta dishi linaanguka. Haya, anawekewa nini jiwe la pili, eka dishi halikai, anawekewa jiwe la tatu, eka hapo dishi limetulia. Haya, tuambie umefahamu nini hapa? Na ndio unaenda kwa mume wewe. Ah, naona kwamba dishi ndio limekaa, kwamba nikipika nipike kwa mawe matatu. Ushike adabu yako, bado hujafahamu vizuri, hujafahamu vizuri. Nataka ufahamu vyema hapa. Maanake hili jiwe moja ndo mwanamume huyu, mwanamume mmoja na huyu wa pili na huyu wa tatu. Maanake usitegemee mume, lazima uwe na miega mitatu kama ilivyokuwa hayo mawe unaona. Tena hapo fundishwa mambo yalikuwa maovu na ufundishwa hapo vitu ambavyo vilikuwa sivyo sawa. Huu ni uhuni, na hili jambo si la sawa, ni jambo ambalo watu watakwenda kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Uislamu una kanuni zake, Uislamu una taratibu zake, Uislamu unafundisha watu kuishi katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Kwa leo fikeni hapo, wallahu.